Ni kweli. Juzi nilisema yule anafaa kufanyiwa kuwa mshujaa kwa Kenya ni mwenye anadaiwa Fuliza, anadaiwa Tala, walimu anadaiwa soft loan, anadaiwa brand, ngoma joto kule, anadaiwa okoa chasi, Hustler Fund, na ana shida bado usingizi inakuja. Haki ya Mungu, si wewe ni shujaa? Yaani mpaka kwa Kabianga anadaiwa na amekuja na ana haraka hata alipi na amekaa kiti ya mbele. Haleluya! Huyo ni shujaa kwa Kenya bwana. Anadaiwa kila mahali lakini ananunua bundle. Wewe ni shujaa. Sipige makofi shujaa. Hey. Yaani anadaiwa duka ya maziwa, sukari na usingizi inakuja na analala. Tena umeleta hii.
Oh, pande ile. Haleluya. Hii ni wale walifika shanga. Lazima walifika mapema. So walichoose kukaa huko. Makofi kwa hawa.
Mimi nilienda shule kushikilia. I never settled in form 1. I never settled in form 2. Mahali nilianza kujua kumbe imeumana ni wakati naingia form 3. Ndio nilipoona mzazi anakuja nikajua pass leo ni kwenda.
Yes.
Nikaanza kuuza tai kwa darasa. Kasema bei ya kuondoka, bei ya kutoka.
Mmoja akanunua na 50, nikauza sweta, nikauza viatu, almost everything. Na nikakimbia kwa staff room nimeitwa. Kumbe mzee alikuwa anakuja kusema mningojee kwa fees nitarudi kulipa. Mimi nimeuza kila kitu. Sasa nilipofika staff room nikaambia baba, sasa ni leo tunaenda. Baba akaniambia, wengine naona hata siongea na hiyo shule, wewe endelea tu. Saa hiyo sijasettle. Sina kitabu ya English. Wacha niwaambie wazazi, motivate your child. Lipia our school fees. Kila mtoto anaangukanga, anakuanga na sababu. Kila mtu, hata wewe ulipoanguka mitihani, si ulikuwa na sababu. Na hao wanatutafutianga makosa. Sema sijapita kwa sababu imagine wakati watoto walikuwa wanasoma, nilikuwa nimeitwa staff room. Na hakuna staff room aliitwa. Sasa wewe maliza side yako kama mzazi. Ukimalizana wewe dai results. Sio hivyo sawa? Na ukidai results, mwambie yeye I want this and these girls will give you. They look at air material. They look at university material. We want to bless them as they start their journey. Say amen. Njia ya kumotivate tena, nunulia wa uniform ya kutosha. Bana nunua skirt moja. Wacha niwaulize wazazi. Kati ya shule na nyumbani, tunakaanga nyumbani na watoto miezi ngapi na tunakaa shule miezi ngapi? Na kama hii mwaka hao watakaa miezi ngapi nyumbani? Tuseme kama miezi 3. Tuseme tu miezi 3. Alafu shuleni watakaa miezi 9. Nguo gani inafaa kuwa mingi? Lakini as we talk. Mama, as we talk. Si tuongee tu kweli, unajua ukora si mzuri. Si yenye iko mingi ni nyumbani. Boxes ngapi? Lakini hapa ni scan ngapi? Na unaambia ikilge pita. Atapitaje kama nguo ya nyumbani ndio mingi kuliko ya shule? Wazazi wanapoanza form 1, weka uniform hata skirt ngapi? Kasirika. 4. Hata 3 ikiwezekana. Weka shati karibu 4, socks. Hii tai ikipoteanga, mimi deputy yetu alikuwa, huyo madam abarikiwe mahali hapo. Alikuwa akisimama hivi unajikakua tu, unaona uko na shida tayari. Mimi sikuwahi fanya cut ya form 1, term 1. Term 2 kwa sababu niliibiwa tai. Niliamua tu kujifanya mgonjwa kabisa. Mpaka nikameza dawa ya malaria na ninajua ndani yangu I'm not sick. Niliambia tu malaria mahali huko kuja. Kama hata mimi. Sababu tai ilipopotea ilikuwa mambo ni mawili. Ukamate miti siku mmesema ama uchapu. Mimi nikafanya hesabu. Nikaona hii kuchapu sitaki. Alafu mtihani ndio ilikuwa inafanywa.
Mimi nilianza tu grade. Nikaenda soma symptoms of malaria. Mimi ni nani? Katafuta kwa vitabu symptoms of malaria. Kaandikia mkono. Na nikaanza tu kwa mgonjwa. Hii baridi. Hii joto. Hii. Unasikiaje? Nikasoma, nikasema symptoms yote ya malaria. Hayo hakuna malaria. Ninaepa. Angalau ishe tupewe half term niende ninunue tai. Ili mtoto asisumbuke na akuwe mwizi. Tafadhali nunulia vitu. Na form 1 msiibiane vitu. Usipatikane na kitu ya mtu. Mnanipata? Habari yenu? Nani amepoteza kitu? Inua mkono juu. Oneni vile wamepoteza. Hata kijiko. Weka mkono juu kama umepoteza kitu tangu ufike. Hata suruali, weka mkono tu juu. Vitu imepotea. Lakini sio mingi sana, mara mingi tunaweza suluhisha. Sasa msiibiane vitu, mchungane kama sisters. I think I've said it clear, parents. As you begin, weka uniform, weka fees, tembeleanga. Si hiyo iko sawa? Unajua hiyo ni vitu tu mlijua, lakini nimesema tu haraka, nimekaribishwa. Si lazima niseme. Hello? Mbona mnakaa suspects? And let me tell you people, sometimes these children of ours, they look so innocent, but they are very dangerous. Na wengine hapa mlijizaa. Uenda simu yako yote na ya baba kwa mchungaji. I saw the girls when they were marching, wakikuja. Na I saw a very innocent girls. Hata wengine skati haiwatoshi. Hata wengine si vilikuwa bandi. Na hawajali, bora uhai. Bora maisha. I could wish to see you in Form 4 when you are still looking innocent the way you were coming. Hata wengine skati haiwatoshi, lakini wanasukuma mbele, bora uhai.